Siku ngapi hatujawasiliana? Nakupigia simu, simu yako haipatikani. Nimehangaika, we hata kunicheki hakuna. Sasa mimi ningefanyaje?
Yaani yule dada jamani, alivyotuchangamkia hadi nikampenda yani. Afu unajua mimi kumpenda mtu mpaka nani.
Kamila ni mkarimu sana eh?
Basi elewa baba, maswali yako na ushaanza.
Sasa kwa nini unajipa stress? Mwanaume mwenyewe yule, yani hana mbele hana nyuma, maskini tu, anakupa nini?
Dada.
Mm?
Vipi?
Salamu. Vipi wewe?
Safi, mbona mawazo hivyo?
Ah, kuna vitu nafikiria.
Uko sawa lakini?
Yeah, niko sawa.
Unakuwa umekaa mpweke muda mrefu.
Hapana.
Alafu siku wenyewe Michelle ametoka.
Unajua mara nyingine mtu unakuwa unazama kwenye mawazo. Vipi?
Umemiss nani?
Niambie kwanza. Unafikiriaje ukimaliza shule yako? Unafikiria kufanya nini?
Well, yaani nataka niwe famous. Unajua famous? Nataka niwe international model, yani popote ninapopita, yani najulikana, Sabela ameshapita hapa, Sabela alitua hapa, amenunua hiki, amefanya kile. Unajua yani kama mwenyewe nikipita hivi nakuwa proud of myself kwamba mimi nimepita hapa, fulani amesimama, huyu anataka apige selfie, huyu anataka nimfanyie hivi. Yani tunalana. Alafu mwisho wa siku nataka niwatoe wale wasichana wadogo wadogo ambao wanachipukia, ambao wanahitaji kuwa mastaa.
Mama, sijui nikushukuru vipi. Ila tu kikubwa yani nakushukuru sana sana sana. Kwa hiyo yani mimi nachokushukuru kwamba endelea kuongea naye. Mimi nampenda.
Karibu mwanangu, na mimi nashukuru kwa kupenda.
Ila sasa cha msingi kwanza sasa hivi mimi nilikuwa naona usimwambie kama mimi nakuja hapa. Kwa sababu sijui hapendi, sijui. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuja tu na kusalimia, tunaongea, naondoka, ila usio unamwambia.
Haya.
Kwa hiyo wewe chochote mama, muda wote, saa yoyote, ni bipu tu mamangu.
Haya.
Chochote utakachokuwa na shida niambie.
Haya, nashukuru, nashukuru sana.
Ila sasa mimi na wewe tu siri yetu.
Ibaki tu ya watu wawili.
Yaani usimwambie kabisa, yaani usimwambie. Yaani hata siku akinikuta hapa sijui hata nitajiteteaje kwa sababu anasema hataki sijui ije kwako.
Ah, jamani.
Bana. Kwa hiyo ndio hivyo mama.
Sawa mwanangu, karibu sana. Mimi na wewe itakuwa siri yetu, na mimi mwanangu nitajitahidi kidogo kidogo mpaka atakuwa sawa sawa.
Sawa ndo maneno.
Umesikia? Yaani wewe hata usijali. Hapa umefika
Mama
Lakini sio ndo unakuingiza afu unakuwa star unazidi mimi. Kwanza hicho kitu hakiwezi katokea aslan abadan. Alafu kingine, nataka niwe nizidi mastaa wote unaojua nao ni mastaa. Yaani nataka niwakalishe. Alafu nataka niwe na, yani nataka niwe tu mtu fulani hivi, magari mazuri, nikishuka hapa nataka ninunue kitu hiki, yani nikiingia huku huyu kasema hiki, huyu kataka tupige selfie, huyu kataka tu niimbe naye, huyu anataka video. Yani hivyo tu. Bas. Alafu mwisho wa siku unajua mimi nikishakuwa famous, alafu ina maana na hapa nyumbani kwetu kutakuwa famous. Wewe mbona dada tutakuwa famous utaniambia. Unasikia dada? Dad. Daddy. Dad.
Oh. Mm. Hebu ulikuwa unasema?
Tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja. Hebu niambie.
Yaani dad unaonekana kabisa uko mbali.
Hapana, nilikuwa na wewe pamoja. Sawa kabisa.
kweli eh?
kabisa. Kwa hiyo karibu sana.
Yaani
Usiwe na wasiwasi, na ukiwa na jambo lolote niambie, kwa sababu mimi ni Eti
mama hapa mimi kwetu tayari ujue. Hey, yaani nikikumisi tu hata sipigi simu, nakuja moja kwa moja.
moja kwa moja.
Nikikukosa kwa biashara zako moja kwa moja nakuja.
Eti itakuwa vizuri, na mimi nafurahi, yani we free kabisa.
Kweli eh?
Na mama yako.
Basi mama usijali.
Haya.
Sasa mama, mimi nimepita tu mara moja, yani hii ni ya shukrani.
Asante mwanangu.
Yaani sasa hivi wewe ndo mama yangu. Yaani chochote mama wewe ni bipu tu. Kila kitu kiko sawa.
Nashukuru mwanangu, na uwe na moyo huo huo. Mwenyezi Mungu akujalie, akuongezee mwanangu.
Asante.
Uzidi kupata wote tufanikiwe. Sawa mwanangu?
Inshallah mama, asante. Ah, mimi nikuache uendelee, si uko unachuma mboga mwenyewe.
Mwenzangu nilikuwa nachuma chuma mboga na angalia angalia huku bustani bustani zangu.
Ah, haya basi mimi ngoja nini asije akanikuta mau naye huyu na visirani vyake.
Hayataisha hayo mama.
Kweli eh?
Ufikiria, usiwe na wasiwasi. Haya. Kweli Mungu mkubwa.
Ya, hapa ni ofisini kwa Mr. Edward, naitwa Michelle Edward. Ya, mi ndo mtoto wake. Aliniambia kwamba utapiga simu na mimi kazi aliyokuwa ameniachia nimeshaimaliza. Kama baada ya dakika 5 nitakutumia kwa email. Haya, nashukuru. Haya, asante. Ofisini kwangu ala, unatafuta nini?
Michelle, red and black. Umependeza sana.
Umeanza.
Yaani umetokea quality. Ah, lakini hakikunileta hicho. Sijui unaweza kukaa tukazungumza.
Hata sikae, wewe endelea tu na shughuli zako. Ndiyo, kuna kitu nilikuwa natafuta. Endelea tu nakusikia.
Ah. Unajua nimepita ofisini kwako kule sijakukuta.
Kwani ulikuwa hujui kama leo dadi kaniachia kazi huko ofisini kwake?
Ah.
Subiri kwanza. Kwema?
Ah. Salama kabisa.
Maana nakuona yani kama una pressure vile.
Hapana. Lakini naomba usinifikirie vibaya.
Unanitisha ujue. Yes.
Ah. Lakini kazi zinaendaje?
Safi. Alan, unajua unanitisha eh? Una shida gani?
Unajua Michelle, Mungu anaumba halafu anachagua.
Sikiliza, unajua natakiwa dakika 5 tu hapa nitume email.
Okay.
Go straight to the point.
We Brandi. Kaa mgeni, sio kwa odi hizo. Huo mwano, vigelegele, shangwe au.
Sasa nina amani.
Kweli nilimwomba Mungu rafiki ndo kanipa. Haya, hiyo amani.
Yaani kama ningekuwa nakunywa pombe hivi hivi disco hivi, leo ndo ilikuwa siku yangu.
Ungekunywa ungeoga.
Ningeoga. Yaani ningeenda mwenyewe kabisa nikadumbukia.
Unajua nilivyompea. Niambie, nipashe.
Good news.
Aha.
Nimesamehewa.
Ya kweli hayo au umekuja tu leo nifurahishe?
Nimesamehewa mzee.
Sasa wakati nakwambia kamwombe msamaha unasema hata nielewa si nini?
No, unajua yani action zake naye ila alijua kunitia pressure yule mkaka.
Kakutia jamba jamba.
Simu hapokei. Sitaki kabisa ni kukuona. Na kwa mamangu sitaki ufike, message hazijibiwi nakwambia. Sitaki kabisa na ukiona tupitane kama tujuani.
Ya kwako.
Bibi roho ilinitoka.
Kama mjuani magari yenyewe yanaonyeshana indicator.
Shoga yangu. Yule mwanaume si ndo kashajua nampenda basi la.
Niambie kawaje?
Anaendesha kama gari bovu lakini sasa ndo nampenda sijiwezi.
Ah, kiukweli Michelle, mimi nimetokea kumpenda sana mdogo wako. Nilikuwa naomba awe mwandani wangu. Sema nashindwa sasa nitamuingiaje maana nilivyomuona. Unajua kanitisha.
Alan, subiri kwanza. Kwamba wewe unampenda nani? Unampenda Sabel.
Sabel.
Kabisa?
Yaani asilimia zote 100.
Anyway, sikiza nikwambie. Hicho ndo kilichokuleta ofisini kwangu, si ndio?
Sure.
Sikia nikwambie. Yaani kwa mila za desturi za Kitanzania siwezi kushout kwa sababu wewe best friend wangu na siwezi kushout, lakini unanikosea adabu. Yaani mimi siwezi nikaenda kuwa kuadi kwa mdogo wangu, hicho kitu siwezi kufanya. Ila mimi ambacho nitakushauri, mtafute Sabel mwenyewe, mueleze hisia zako.
Ila mimi siwezi nikatoka hapa Michelle nikamfuata Sabela alafu nikaanza kumwambia eti Allen ana hiki ana hiki ana hiki. Siwezi kwa kweli.
Samahani kwanza.
Bila samahani. Wala hujakosea.
Ila basi naomba hata kidogo basi mwambie. Kidogo tu kidogo mwambie kwamba Alan amekupenda kutoka moyo. Unajua sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, lakini usinifikirie vibaya, wewe unanionaje? Niko quality, naweza kuwa na mdogo wako.
Mimi nakuona uko super, wewe ni gentleman, yani hauna shida.
Yeah.
Ila tu ushauri wangu, mtafute Sabela mwenyewe kwa muda wako, kaeni myazungumze.
Haya.
Mapenzi yamerudi bibi. Nilienda nikamwomba msamaha, nikamwambia mimi nimekosa, mimi binadamu, kwa tusameane.
Kumbe unajua kujishusha.
Bibi nimejishusha, si ulinifundisha shoga yangu?
Kama nakuona.
Nikamwambia mimi binadamu mwenzio na nini, nikamwambia sirudi tena kwenda na nini.
Kama mtu sasa hiyo.
Kwa hiyo shoga yangu mama mkwe sasa. Yaani nakwambia, hey, jamani binti hana shida.
Basi wewe hapo kama nakuona.
Yaani binti mzuri. Mimi sasa bichwa linadondoka shoga yangu. Hilo. Mimi nakwambia napiga picha sasa katuo shela ili hapa. Meta.
Hebu tulia kwanza.
Na vizadi vya kudanganyia mama mkwe tena.
Ulibeba nini?
Bibi tena nakwambia tumzigo yeye mpaka nikwambie. Mama kanielewa sio mchezo.
Na ufanye sawa uolewe na wewe. Tulia shoga yangu sasa hivi usimkwaze tena uolewe watu tucheze.
Kwa yule na utoa wapi huo ujanja labda?
Kwa maana siku hiyo ya harusi nakwambia wakiitwa madada nipo. Mashangazi nipo.
Alafu sasa
Marafiki, majirani, wanakamati.
piga picha sasa alivyokuwa mrefu. Alafu piga picha blandi wako kishoti.
Sima angalau leo
Anaponiangalia kwa hapa basi mimi bichwa hilo. Bibi umbea kazi bibi wewe.
usimkwaze tena kwa maana nimependa ulivyofurahi, sawa?
Naomba kuondoka.
Mama, vipi?
Nasikia vibaya.
Napigiwa simu naambiwa kwamba mama mgonjwa. Mbona nimekuacha mzima mama, nini tena?
Bibi pressure naona ghafla tu hali imebadilika.
Eh?
Ghafla tu hali imebadilika mwanangu.
Basi twende hospitali mama. Eh?
Ngoja kwanza.
Eh? Tungoje nini tena mama, saa hizi mtu unaugua kiasi hiki? Imeanza saa ngapi?
Yaani ghafla tu najistukia naumwa hivi.
Basi mama, jitahidi uamke twende hospitali. Eh? Jitahidi mamangu, jitahidi. Twende, twende, twende. Twende, twende mama, twende.
Taweza kweli?
Utaweza mamangu, jitahidi. Sawa?
Najisikia vibaya sana.
Naona hata mimi naona jinsi gani wa moto mama, jitahidi basi uamke twende.
Wananiita chizi. Hey! Nimedata ilizi. Nimedata. Mtoto nimedata kwake, mtoto mzuri. Wananiita chizi. Nimedata ilizi. Wananiita chizi. Sina matatizo na yeye. Wananiita chizi, chizi, chizi.
Wewe kweli kweli utakuwa chizi. Yaani unaona, yaani unapoelekea unakuwa chizi kweli. Alex, una matatizo gani? Alex, geuka huku niangalie una matatizo gani? Alex, ofisini una furaha kiasi gani? Eh? Au una kwa nini unakuwa hivi? Jamani. Alex.
Alan.
Jamani, Alan. Kweli yani kweli ofisini ndio tunakuja kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi utalipwa mshahara kwa sababu ya kuimba, utakuwa sijui nakuwa chizi. Maana nimesimama muda mrefu hapo. Ndugu yangu. Labda uniambie una matatizo gani? Eh? I see.
Naomba nisamehe bosi.
Sawa? Ah, twende. Twende, twende, twende mama. Pole mamangu, jitahidi.
Ngoja basi kidogo. Oh. Mungu wangu.
Mama, jitahidi basi uamke.
Najikaza.
Utaweza kuamka mwenyewe?
Naweza, naweza. Naweza mwanangu, naweza.
Haya, jitahidi mama. Jitahidi mama, twende.
Mungu nisaidie. Kwa jina la Yesu. Yesu wangu.
Twende mama. Twende mama. Jitahidi mama.
Haya.
Pole mama, pole.
Tumeingiliwa na nini ofisini hapa? Eh? Maana wewe mwenzio ndio vile. Basi upo wewe, tunaamini kwamba tuna mtu. Makelele, yaani nakuja hapo nasikia makelele hapa. Makelele unafanya tena.
Bosi, furaha tu.
Furaha ya nini sasa ndugu yangu?
Nilikuwa yaani najikuta nimelipuka tu. Yaani unajua bosi, kuna furaha za ghafla nikajihisi na mahafali kichwani mwangu. Naomba nisamehe bosi.
Kwa kweli Aleni, katika siku ambazo umenifanya nijiulize maswali mengi leo. Muda wa kazi tuna fight, tunahangaika. Wewe unaishi kwa sababu ya kazi hii. Mshahara wote ambao unaupata ndio unakufanya unaishi. Naamini hivyo kwa sababu upo hapa muda full time. Eh? Kwani mnakuwa hivyo jamani? Mkurugenzi yupo hapa?
Yupo ofisini.
Okay.
Bosi.
Nimeshakuelewa kwamba umekuja kuomba msamaha urudi kazini, lakini mimi siko tayari. Niache kwanza nifikirie.
Bosi, lakini uliniambia niende nikajifunze afu baadaye naweza nikarudi tukaongea mambo yakaa sawa.
Umejifunza?
Nimejifunza, ndio maana nimekuja hapa. Naomba unisamehe babangu, bosi wangu. Yaani kiukweli, naomba unisamehe. Nimejifunza mengi. Kwa huo muda ambao nimekaa bila kazi, nimejifunza mengi huko nje. Naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Naomba usimame. Naomba usimame kabisa. Sasa mtu akiingia sasa hivi akikuta hivi ni mimi. Mimi Mungu.
Wewe sio Mungu, lakini naomba unisamehe. Siwezi kuishi bila kazi, naomba unisamehe.
Aha, sasa hivi ndio unajua kwamba huwezi kuishi bila kazi. Kwa nini mnakuwa hivi nyinyi wasichana?
Naomba unisamehe. Nimekaa huko nimejifunza mengi sana. Naomba unisamehe babangu. Nakuahidi sitofanya tena ujinga kazini. Nakuomba babangu.
Okay, sawa. Lakini bado muda wa kukurudisha kazini bado. Lazima uelewe hicho kitu. Lazima ujifunze zaidi. Kwa sasa hivi umeona umuhimu wa kazi eh?
Ndio nimeona, lakini naomba unisamehe. Wewe si binadamu, naomba unisamehe. Kila mtu ana mapungufu yake, bosi wangu. Naomba unisamehe na kuahidi sitorudia tena.
Naomba unipe muda kidogo wa kufikiria.
Kwa vipi nyinyi, vipi nyinyi?
Kaka samahani, sijamaanisha kutaka kukugonga. Nilikuwa nataka kuingia pale dukani.
Kweli jamani, umeingia hadi mstari umeuvuka kweli?
Kaka, si ndio maana nimeshuka kuja kukuomba samahani.
Mbona mnakuwa na dharau nyinyi? Au kisa mna magari yenu mpo ndani huko hata mjui lolote kuhusu tunaopigwa na jua huku.
Sio hivyo kaka, kama wewe ulivyokuwa una stress, hata mimi na stress hivyo bwana, sote ni binadamu. Na ndio maana nimeshuka kuja kukuomba radhi kwa sababu nimetambua kama nimefanya makosa.
Hamna, mna dharau sana nyinyi na magari yenu haya. Tunawajua nyinyi.
Mimi ningekuwa na sio msarabu kama wewe, si ningepita tu hapa nikaondoka zangu.
Sawa, wewe si umeniomba na mimi pia nimekuomba. Nipe muda kidogo ya kufikiria. Ina maana wewe unanifuatilia fuatilia, eh? Ulijuaje kama leo mimi nitakuwa ofisini?
Niliona unaweza ukaweka ofisini bosi, ndio maana nikaja kukuangalia. Maana mimi ndio na shida, najua jinsi gani nahangaika huko mtaani kwa ajili sina kazi. Naomba unisamehe kiongozi.
Kamila, naomba unipe muda kidogo nifikirie vizuri, niongee na wafanyakazi wengine wenzako, niangalie namna gani tutafanya.
Yale yale. Yaani nilijua utanijibu hivyo hivyo. Yaani nakuja kote nimetoka huko kwetu mpole, nakuja nasema nije niombe unisamehe, kumbe nao na roho kama ya hao wengine. Baba, kazi itakuwa hii kwa mshahara huu uliokuwa unanilipa. Eh? Yaani hapa tu nilikuwa nataka nione nafsi yako iko vipi, nikajua kwamba wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu, una roho ya upendo, kumbe mnafiki, una upendo wowote, kaa na kazi yako. Kazi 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 hiyo, kwenda zako.
Maskini. Mnatafuta kazi, hamjui namna gani ya kupata kazi.
Kwani mbona unaonekana na wasiwasi sana? Yaani kama vile ni mtu ambaye kuna kitu umefanya, kuna kitu ambacho kimekuboa ofisini.
Bora ningekuwa ofisini mdogo wangu.
Kumbe
Barabarani dada, na chati mwenzio. Si nataka kumgonga mtu na gari.
yaani mlikuwa mnataka kugongana, yeye ana gari na yeye ana gari.
Alikuwa anatembea kwa miguu maskini kaka wa watu dada. Mimi tena chatting dada, sio kwenye group tena. Chatting chatting, huu ama nakuja kutamaki gari limemfikia hapa kaka wa watu kwenye miguu.
Mungu wangu.
Ukuwepo ila malaika wako alikuwepo. Nilikuwa natetemeka nikasema Mungu wangu hapa nifanyeje? Najishauri nakwambia. Nikashuka nikamwomba samahani kaka mwenyewe mkali huyo. Hatari. Kaongea ongea tafu akasika zake.
Sasa na ulishuka nini? Ungemwacha yaani kama vile hujaelewa yani. Afu mimi ningekuwa mimi ndo wewe. Mimi mwenzangu kwa barabarani katokea emergency kama hiyo. Sitaki kuonekana mimi ndo ni mwenye makosa. Nashuka nampa za uso. Chezea mimi wewe.
Hata kama umemkosea.
Hakuna cha nimkosea. Mimi si niko kwenye gari anatembea kwa miguu. Kwani atanifanya nini? Alafu sema nini, inabidi ubadilike Michelle.
Sabel.
Masuala ya kuchachi kuna drive sio vizuri. Sasa kama hivyo kwa umemkuta mstaarabu. Maana ingekuwa ni mimi nisingekuacha. Mkongoto wake hapo.
Wewe tena leo unanipa mengi sawa.
Ah. Kwa mimi nisingekuacha.
Tuache kwanza hayo sawa, ndio nataka kumgonga bahati mbaya lakini ukaka mwenyewe mdogo wangu. Mungu huyu. Ni mzuri vipi? Kaka kaenda hewani. Ana six pack na kwamba sitaki kueleza sana mara umetegesha misikio hapo kwenda huko.
Endelea. Mimi ni mikato yangu lakini akiwa shemeji yangu nafikiri mimi na yeye na dadangu.
Ah, utaanza utataka kutafuta kwenye simu yangu hata kama nimempiga picha hapo ili umuone.
Na siku hizi ile inaga ushemeji ile haipo tena.
Tena. Mimi sikujui wewe.
Maisha ya bongo
Mimi na wewe hatuendani my dear. Yaani hufai kuwa na mimi.
Sabel, wewe ni msichana mrembo sana. Haitakiwi uongee sana.
I know my dear. I know mimi ni mrembo ila kwa wewe.
Na sababu kubwa ni messages zinaingia, sijui nani anatuma messages ambazo haziko sawa tuseme.
Ila sio kwamba eti niingie na mtu kwenye mahusiano kwa sababu anakuhudumia wewe vizuri. Sidhani kama ni sababu sahihi ya kuingia kwenye mahusiano na mtu.